Unajua kuna watu wana kiherehere cha maisha kwa sababu hawajaona ukuu wa Mungu. Hata unapowaambia ni kweli wameokoka wako kanisani, lakini wamejaa hofu na mashaka. Hata ukiwaambia kutumikia Yesu wanaona kama unawasumbua tu, kama unawapotezea muda. Wapenzi, hii sio dini, bali tu
Amen.
Sikiza niwaambie, ondoa mawazo ya kidini. Hii sisi kanisa sio dini, hii sio dini. Hii sasa ni nini? Hili ni kusanyiko la watakatifu ambao wanamsubiri Yesu wao waende mbinguni. Hiyo ndio maana yake. Tumesajiliwa kwa sababu ni lazima usajiliwe, lakini ukweli wa mambo, sisi sio dini. Sisi ni kusanyiko la watu watakatifu waliokata shauri na kuishi maisha matakatifu na kumngoja Bwana kwamba siku moja atuhamishe twende kwetu.
Amen.
Usikae kila saa unawaza maisha. Maisha ukiwa unawaza yatakutesa mno. Haya maisha yatakutesa sana. Nikitoa hii nitakula nini? Utakula Yesu. Utaona maandiko yanasema Yesu ni mkate. Tena sio mkate tu wa uzima. Unaona, ni mkate alafu mkate wa nini? Wa uzima. Ukilala njaa na hela umempa Yesu, mimi nasema okay. Umeelewa? Asifiwe Yesu tena. Hebu tikisa kidogo mkono. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sema he. Katika safari yetu ya kwenda juu, yapo mambo magumu. Wana wa Israeli walikutana na mambo mengi mno magumu njiani. Alafu ile safari Mungu aliwaongoza yeye na aliwaambia hivi, hamna kuinuka safari mpaka niwaonyeshe tunaondoka kwa staili gani. Umeona? Na mimi kwa utumishi wangu wa muda niliotumika nimegundua hivi, changamoto nyingi tunazokutana nazo sio za kuletwa na shetani. Na mimi nimekuvunja moyo. Changamoto zetu nyingi tunazokutana nazo ni za kujileteleza wenyewe kwa tamaa zetu wenyewe. Unalazimisha uvae kama fulani wakati kiwango hicho bado hujafika. Kwa nini usivae mitumba? Na mitumba inaachana maisha. Kuna mitumba ya grade A na B, sijui na C. Wewe nenda kwenye kiwango cha mtumba, yaani wanauza 2,000 mbili shati. Kiwango chako ni hapo, nenda kanunue hapo.
Sawa.
Unanielewa?
Ni sahihi.
Yaani nakufundisha haya ni kweli na amina.
Au wana.
Kwani wakati wa kununua nyama haujafika, kinakupeleka nini buchani? Wakati wa kununua nyama haujafika, usiende buchani. Achana, nenda kwenye dagaa. Kama kiwango cha dagaa kinagoma, nenda kwenye msusa. Kama msusa unagoma, kuna mboga za kuchuma chuma tu njiani. Zipo za mfano wa milenda milenda. Wasukuma wanasema nani? Unachuma hizo. Nyumba inaishi, inaendelea maadamu kuna unga.
Au wanapumzika.
Maisha